Hii gari mimi sitaweza kuipokea na sitaipokea kwa sababu hii sio gari, hili ni jeneza.
Kwa hiyo wanarudi nayo.
Na hii gari warudi nayo tu.
Kweli mama?
Kabisa, yani niko lazi. Arudi kabisa na gari lake, silitaki. Kiuhalisia.
Tofauti na biashara pia ni mwanamuziki yule.
Muziki najua ni mwanamuziki toka muda mrefu alikuwa anajifunza toka niko naye. Lakini sasa yeye tena mwanamuziki akawa na mabilioni ya pesa, hata mama yake mzazi sina.
Tunawaona kina Diamond walivyo.
Na Diamond ndio naye, lakini naye si yuko katika chama alichojiunga yeye, na yeye yumo humo.
Kwa hiyo ni mfuasi wa wale wale.
Mfuasi Wale wale. Ni wale wale wakina Freemason, na mimi ndo nasema hivyo, mwanangu naye ni Freemason. Kwa hiyo gari lake alokabidhiwa meneja wake, yeye alichukua gari lake aende nayo toka mkabidhi mwanae, kaka mwanangu, mimi niko lazi silihitaji.
Bana meneja Hamza, tumemsikia mama. Mama amekaza, anasema kwamba gari lirudi kwa tajiri kutokana na sababu ambazo amezitaja yeye kama mama. Kabla tujamrejea tena kusikia hatima ya kile ambacho atakiamua, tuzungumze na mama ili kusudi aweze kulipokea gari. Meneja athibitisha haya ambayo mama ameyasema na tumbembeleze, tumpatie gari tuondoke.
Unajua mimi nashughulikia kwa sababu sikutegemea kama inaweza kutokea kitu kama hicho, kwa sababu hii ni zawadi kama jinsi nilivyokuwa nimeelekezwa kupeleka kwa bi mkubwa, na mimi nafahamu kitambo tunafahamiana vizuri. Sasa kidogo hapo sitofahamu, sababu unajua kuna vitu vingine mimi ni meneja yake katika upande wa muziki na mambo mengine yote sawa, lakini siwezi jua mambo mengine ya kifamilia. Sasa haya ni mageni kwangu, na nadhani haya mambo yatakuwa ni ya kifamilia. Mimi nadhani hatunihusu tena.
Ila meneja, kwa zile tuhuma ambazo amezisema mama, wewe ni meneja, najua unayajua mengi, so we can share chochote kile ambacho nakifahamu. Mama amesema ni Freemason. Nyie mnafanya music lakini pia mna biashara zenu nyingine, ili unalithibitisha vipi ambalo amelizungumza mama?
Kijana haeleweki kweli huyo. Kijana kweli haeleweki. Kijana haeleweki. Mimi mwenyewe kweli nafanya naye kazi lakini haeleweki. Nikwambia haeleweki hivyo, haeleweki. Yule mchizi haeleweki. Mchizi haeleweki.
Ana mambo mengi.
Mambo mengi sababu mimi ni mtu wa karibu. So sometimes huwa napitia mengi na mimi kama mimi sometimes huenda yani huweza yakafanana na huyu anavyosema, kwa sababu yule mchizi siku ya Jumanne huanza afanye kazi.
Okay.
Hata kama kuna show milioni 200, chui atoke ndani afanye. Sasa siwezi kujua ni mambo ya kifamilia au vipi. Wewe siwezi kuelewa. So kama bi mkubwa katema hii, so case, so mimi naona kama tayari mambo ya kifamilia sasa sijui. I don't know. Hii si imenichanganya kidogo.
Unambembeleza mama achukue gari au mama unamwambia kitu gani?
Mama mimi mama nimemletea gari paka hapa.
Maana
Lakini kwa maneno aliyozungumza mwenyewe kidogo yani kuna maneno fulani mtu akiongea haupaswi tena kudoubt. Huyu ni mtu mzima, hakuna mtu duniani ambaye hapendi zawadi. Tena hasa umeletea gari kama hii, bi mkubwa anatembea kwa miguu alafu aleta gari kama hii ikatae, hujue kuna namna.
VX new model.
Siwezi jua. Haya ni mambo ya kifamilia tu. Nitaenda kaa chini vizuri na msanii, nitaongea naye. Lakini mimi kisha sasa hivi mimi nitarudi nayo. Nitarudi nayo nitakuipaki pale, nitaongea naye. Itakapokuwa nitawajuza.